Anafahamika kama Mama T, lakini wengi pia humfahamu kama Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye amekuwa akifahamika kukuwa na mikwanja mirefu zaidi kupitia barani Afrika. Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady, ambaye yeye pia amekuwa ni mwanamke ambaye anaendelea kuongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kuungana na mimi ni kwamba usipomwongelea Zari the Boss Lady, basi hamna mtu mwingine zaidi ya kumwongelea kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni Planta Media na sisi tunaendelea kuambia, endelea kusubscribe, endelea kuona kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinakuwa kinapita kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Mwanamke huyu maarufu kabisa Zari the Boss Lady, ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na legend wa kimuziki kama anaendelea kuweza kumuita the man himself katika muziki ambao amekuwa akifanya, namzungumzie Diamond Platnumz. Wameendelea kuingia kwenye visa vikubwa zaidi, ama wameendelea kuwa ni watu ambao wanaendelea kuwa na ugomvi mkubwa zaidi juu ya malezi ya watoto wao. Ifahamike tu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady tangia walivyotengana kwenye mahusiano ya kimapenzi, Zari ndio alikuwa ni mtu ambaye anaendelea kuishi na watoto. Yaani naweza nikasema tangia Diamond alipoachana na Zari, basi Diamond hajapata nafasi kabisa ya kuweza kuwalea watoto wale, na huenda watoto wale wakawa wanaendelea kupata malezi makubwa zaidi kutoka kwa mama, huku malezi ya baba wakawa wanaendelea kuyakosa. Diamond Platnumz ameamua kudondosha vitu virefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiyo yote ni kuelezea jinsi gani ambavyo amekuwa akikwazika zaidi na malezi ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiwapatia watoto wake wale wawili. Hapa namzungumzia Tiffah pamoja na Baby Nillan. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameamua kutiririka mengi zaidi, akielezea ni kwamba yeye amekuwa ni mtu wa kunyamaza sana, amekuwa ni mtu ambaye amejaribu lakini mwisho siku ameshindwa. Yote ni kwa sababu ameshindwa kabisa, kwa sababu mwanamke ambaye amekuwa anafanya vitendo ni mwanamke ambaye anatumia watoto kama kigezo cha kuendelea kumchapia katika mahusiano yao ya kimapenzi. Yaani kiharaka haraka zaidi watu wazima tunaelewa ni kwamba Zari bado anaendelea kutamani ama anataka kuwa na msanii huyu Diamond Platnumz, lakini kidesign fulani Diamond anaamua kuzingua. So Zari the Boss Lady pia anaamua kumzingua kwa kumpiga matukio makubwa zaidi kupitia watoto wake ambao wanafahamika kama Tiffah pamoja na Nillan. Kitu ambacho kimemkwaza zaidi Diamond Platnumz mpaka kufikia kuandika kupitia ukurasa wa Instagram na kuelezea jinsi gani ambavyo amekuwa anachukizwa zaidi na malezi ambayo Zari amekuwa anafanya kwa watoto wake na kumpa mamlaka ya kwamba anaweza kumshtaki ama anaweza kumpokonya kabisa custody ya kulea watoto ndani ya mwaka huu 2020. Kuna picha ambazo zimesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ambazo mwisho siku picha hizi zilisambazwa na Zari the Boss Lady mwenyewe. Zarina Hassan ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story aliamua kupost picha zikimuonyesha yeye pamoja na watoto wake, ameweza kusema yeye pamoja na ndugu zake na jamaa zake wakiwa wanakula bata, lakini bata hili lilikuwa la tofauti zaidi. Mara nyingi sana Zari amekuwa anaenda nje anakula na watoto wake, amekuwa ni mtu ambaye anapiga picha, lakini mwisho siku amekuwa anaenjoy vizuri zaidi na watoto wake. Lakini vile vile mwanamke huyu mrembo na tajiri Zarina Hassan pia kuna picha zingine ambazo amekuwa akihusiana pamoja na watoto wake ambazo zimekuwa kibongo bongo, kama tunasema ni zile picha ambazo kimaadili zimekwama kabisa. So amerudia tena kufanya tukio hilo ile kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zari the Boss Lady amepost hivi video akiwa anajionyesha yeye pamoja na mtoto wake, lakini vazi ambalo Zari amekuwa akivalia ni vazi ambalo linaonyesha kabisa ni vazi ambalo halistahili kabisa kama mama ambaye amekuwa anakaa na mtoto wake wa kiume. Kupitia picha hii ambayo imekuwa ikisambaa zaidi, alianzisha mwenyewe Zarina Hassan baada ya kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini mwisho siku hii picha imekuwa ikisambaa zaidi, kila mmoja akiwa anaiongelea vibaya taswira ambayo Zari amekuwa anawawekea watoto wake hao. Ifahamike tu kwamba watoto hawa ni kweli wanaishi South Africa, lakini mwisho siku ukirudi kwenye uhalisia watoto hawa ni watoto ambao wameishi katika mazingira ya kibongo bongo, ama ni watoto ambao utamaduni wao ama uasilia wao kabisa ni utamaduni wa kibongo bongo. So comments za bongo zikawa ni nyingi sana, watu wakawa wanalalamika Zari amekuwa ni mtu ambaye anavaa uchi mbele ya watoto wake, hususan mtoto wake wa kiume ambaye yeye amekuwa ni mtoto ambaye inabidi amheshimu zaidi mama yake, lakini mwisho siku kwa sababu mama mwenyewe pia ameamua kuto kujiheshimu, basi watoto hawa pia hawatomheshimu zaidi. Mwingine akafikia mbali zaidi kwa kuendelea kusema kwamba Diamond angeamua tu kuchukua mamlaka ya kuweza kutoa watoto wake kule South Africa kwa sababu tayari Zari anaonekana kuto kuwalea wale watoto vizuri kabisa. Wengi wakachukua kulinganisha kwamba picha ambazo Zarina Hassan amekuwa akizipiga pamoja na picha ambazo Tanasha Donna ama Hamisa Mobetto, ambao hawa pia ni wazazi wenzie na Diamond Platnumz, wamekuwa wakizipiga. Ni kweli kwamba Hamisa Mobetto na Tanasha Donna wote hawa wamekuwa wakienjoy, wote hawa pia.
Wamekuwa wanaenda sehemu mbalimbali kama swimming, lakini hawajawahi kufanya kitendo kama hicho ambacho Zari amekuwa akikifanya, yani kupiga picha, kujirekodi akiwa hajavaa vizuri, akiwa pamoja na mtoto wake wa kiume. So hili ndio limekuwa ni swala ambalo wengi zaidi wakawa wamekerwa na kitendo hichi. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake Instagram aliamua kutiririka maneno mengi zaidi baada ya kuona kama watu walikuwa wanamwataka kupitia ukurasa wake wa Instagram, kila mmoja akilalamika kwa nini ameruhusu Zari afanye vile, kwa nini Zari anafanya vile, inaonekana kama Zari anamkomoa ama nini ambacho kimekuwa kinaendelea. Na vile vile wengi wakatamani kufahamu ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kunyamazia kimya vitendo ambavyo Zari amekuwa anafanya mbele ya watoto wake. Je, inawezekana ikawa ni swala zima la libola kabisa ambayo Zari amekuwa akiyakosa, ama ni swala ambalo Zari amekuwa akilifanya kwa maksudi ili mradi tu Diamond Platnumz aweze kutia neno juu ya swala zima ambalo limekuwa likitokea. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Diamond ameahidi kumpa Zari muda mrefu zaidi ndani ya 2020. Asipoweza kujirekebisha, basi Zari atapoteza kabisa nafasi kubwa ya kuweza kuwa ama kulea na watoto wake hao wawili. Hapa nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Picha hizi vile vile ambazo tunaweza tukasema zinaweza zikawaathiri kabisa watoto hawa baadaye wakija kuwa ukubwana. Mara nyingi sana tunafahamu watoto ni watu ambao hawatakiwi kuonyesha zile tabia mbaya akiwa wadogo, kwa sababu watoto ni watu ambao vile vile wanakumbuka hivi vitu na hivi vitu ambavyo wanakuwa wakivionyesha wakiwa wadogo na vitu ambavyo wanakuja kuviishi. Mwisho siku Zari anavaa utupu mbele ya watoto wake, hususan ndio watoto wa kiume, alafu mtoto mdogo zaidi. So mtoto huyu anajengea mazingira mabaya zaidi hata akija kuwa mkubwa kuwa na tabia ambazo hazifanani kabisa. Diamond alichoahidi ni kwamba akimuona kwamba Zari the Boss Lady anaendelea kufanya vitu vibaya zaidi kwa lengo la kumuumiza ama kumkomoa kimahusiano, ataweza kuwachukua watoto wake na kuwarudisha Bongo Tanzania, alafu watoto wake wakaende kuishi Madale pamoja na mamake mzazi. Hapa nazungumzia Mama Dangote. So hili ni swala ambalo limetikisa sana mitandao ya kijamii, ni swala ambalo vile vile wengi wanatamani kufahamu nini ambacho Zari the Boss Lady ataamua kukifanya baada ya kauli ya Simba kuongelea kwamba yo Zari akiendelea kufanya vyake basi yeye pia atanguruma, alafu atahakikisha kabisa watoto wake atawanyakua na kurudisha moja kwa moja Bongo, alafu Zari kidiza fulani yeye ndo atakuwa ni mtu wa kukaa na kuangalia jinsi ambavyo watoto wanavyokuwa wanatakiwa kulelea, yani kwa maadili mazuri kabisa kutokea hapa Bongo Tanzania. Mara ya kwanza kabisa walivyogombana, Diamond alidai kwamba Zari amekuwa ni mtu ambaye anachukua watoto wake na kuwapeleka kanisani, na ifahamike tu kwamba watoto wale ni Waislamu kwa sababu baba yao pia ni Muislamu. Hili ni swala ambalo watu wengi sana wakalichukulia poa, lakini mwisho siku Diamond anaendelea kuonekana kuwa ni mtu ambaye anaumia zaidi kwenye mahusiano yake ya zamani kuliko hivi ambavyo sasa hivi amekuwa na mahusiano mapya. Diamond amejaribu kumove on kwa kuwa na mahusiano mapya, akitamania ama akidhania kwamba kuingia kwenye uhusiano jipya huenda hataweza kuendelea kuumizwa tena na lile uhusiano wake la kizamani, lakini bado hata kuingia kwenye uhusiano lake jipya pamoja na mwanamke huyu Tanasha Donna, bado Zari the Boss Lady amekuwa anaendelea kutumia watoto kama kikwazo kikubwa zaidi. Unaambia kwa upande wa Zari inaonekana swala zima la Hamisa Mobetto kuingilia uhusiano lake ni kitu ambacho kilimuumiza zaidi, na kitu ambacho anaweza kukifanya sasa hivi ni kuendelea kumuumiza Diamond ama kulipiza kisasi kwa kutumia watoto, bila kufahamu ya kwamba mrembo ambaye pia alitumia ama kuingia kwenye penzi lake ni mwanamke ambaye yeye pia sasa hivi hana mahusiano tena na Diamond Platnumz. Yaani vivi sasa hivi tena tunaweza kuongelea kwamba Hamisa ni mtu ambaye anakuwa na ukaribu na Diamond ikija tu kwenye swala zima la mtoto wao ambaye anafahamika kama Daylan, lakini kuna mambo mengine Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye hamfahamu kabisa ama hana ukaribu mwingine wote kabisa na msanii huyu Diamond Platnumz. Na Diamond ambacho amekuwa anaendelea kuongea ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa anajitahidi sana kufanya kila kitu ambacho kilicho bora kwa ajili ya watoto wake, lakini bado Zari amekuwa anaendelea kuwatenganisha, kwa vile Zari ameendelea kuwafanya watoto wake kuwa kwenye maadili mabaya zaidi. Akaendelea kutiririka mengi zaidi na kusema kwamba Zari pia amekuwa anachukua fursa hii pia yeye kuwa karibu na watoto kwa kuambia watoto wake waendelee kumchukia baba yao ambao ni Diamond Platnumz. Unaambia baada ya 2019 Zari kulalamika kwamba Diamond alikuwa tu child support na issues zingine kama hizo, Diamond akaamua rasmi kabisa kuwa anatoa child support, japokuwa alikuwa ni mtu ambaye anatuma child support bila kuona watoto wake hao kutokea South Africa, kwa sababu Zari alifunga kabisa geti na kumkataza Diamond kuingia South Africa ama kuingia nyumbani kwa South Africa kuwaona watoto wake. Lakini bado Zari the Boss Lady amekuwa anaendelea kumwekea vikwazo vingi sana msanii huyu Diamond Platnumz katika kukutana na watoto wake wale. Alichoamua kisema Diamond ni kwamba sasa hivi atakuwa ni mtu ambaye hataongea tena na Zari the Boss Lady. Kinachoendelea ni kwamba jamii nzima ama taifa litafahamu nini ambacho Zari amekuwa anafanya, kitu gani ambacho Zari amekuwa anamfanyia Diamond, ili mradi kuendelea kumuumiza katika uhusiano lake jipya ambalo yeye ameamua kuliingia.
Unaweza ukadondosha comment yako. Unaamini anachokifanya Zari the Boss Lady ni kama kutumia nguvu nyingi zaidi kutaka kumrudisha Diamond kuwa naye, ama ni issue ambayo labda Zari yeye kwake ni uzungu mwingi zaidi, alafu yeye kidesign fulani anaona poa, alafu kibongobongo tunakuwa ni watu ambao tunashangaa madili ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya. Unaweza ukadondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Lakini vile tunaamini pale ambapo Zari tu naye ataliwakisha la kwake baada ile caption ndefu kabisa ambayo Diamond amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata updates zote, kwa sababu tayari utakuwa umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kusikiliza, asante kwa kila kitu. Endelea kustick on kupitia hapa hapa Planta Media.